Wasimamizi wa ibada wa Kanisa Katoliki, wale wanaovaa mikanda wakati wa adhimisha misa takatifu, na kamati ya liturujia ambao nao pia muda mwingine huvaa mikanda ambayo huandikwa kamati ya liturujia wakati wa adhimisha misa takatifu. Je, tunafahamu tofauti yao?
Tofauti ipo.
Na kuunganisha na Padri Paul Chiwangu, mtaalamu wa masuala ya liturujia akiwa mstaafu wa idara hiyo Baraza la Maaskofu Tanzania. Yeye anaenda kutueleza tofauti kati ya watu hawa wawili, yaani msimamizi wa misa pamoja na kamati ya liturujia.
Kamati ya liturujia na wasimamizi wa ibada, wasimamizi wa liturujia. Kamati ya liturujia ni agizo la Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano kwamba kila jimbo na kila taifa iwepo kamati ya liturujia. Kijimbo, kamati hiyo ina kazi ya kuwasaidia mapadri wanaoadhimisha liturujia waweze kuadhimisha liturujia vizuri, kuwaongoza. Pengine zinatokea tofauti kama hiyo niliyoisema. Kamati ya liturujia wajibu wake wanapokutana na mapadri kuweza kuwasaidia, kuweza kuwarekebisha. Kitaifa, kamati ya liturujia inakutana walau mara moja kwa mwaka, wajumbe kutoka kila jimbo na pia kutoka katika seminari zetu kuu na taasisi zetu ambazo wale wanaofundisha liturujia. Tunajadiliana masuala ya kitaifa, tunapeana ripoti jinsi maadhimisho ya kiliturujia yanavyofanyika kitaifa na kijimbo. Katika parokia, kamati hiyo ni muhimu pia, kamati ya liturujia iweze kuwasaidia kwaya katika utume wao, iweze kukutana na kumsaidia hata kuhani katika kusaidia kuratibu liturujia katika maadhimisho fulani fulani. Kumbe wasimamizi wa liturujia wanasaidia kuona utaratibu unaenda vizuri wa kuabudu katika adhimisho. Wasimamizi wanasaidia pia kutenda mambo fulani fulani, kwa mfano waamini kupokea matoleo na utaratibu mwingine. Kama inatokea shida ya mtu kushindwa kupokea Ekaristi vizuri, wale wasimamizi ndio waweze kusaidia. Wanaweza kuwa baadhi ya wajumbe wa kamati ya liturujia, lakini hawa wanasimamia liturujia ile ambayo inafanyika kwa nafasi ile. Kamati inakutana kujadili, kuweka mipango na utaratibu na kuwasiliana na paroko katika mambo ya liturujia.
Tumejifunza na kuelewa sasa tofauti kati ya msimamizi na kamati ya liturujia. Mimi ni David Moleka na hiki ni kipindi chako cha Je Wafahamu, na hii ni Breez Online TV. Tukutane wakati mwingine.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.